Wa sahlan wa marhaban, ni mara nyingine tena Mwanamke Jagina, bado tuko katika wadi ya Kongowea na hivi sasa bado niko Karama stage. Nimekuja tena kwa Mwanamke Jagina wangu. Kumbuka, Mwanamke Jagina ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo ili aweze kuikimu familia yake. Na hivi sasa tukiangalia, tumetoka katika janga la corona. Kwa hivyo nimekuja kumuona Mwanamke Jagina ili niweze kumzawadia japo kidogo aendelee na biashara yake. Mamangu, shikamoo.
Marahaba,
Mama, jina naitwa Fatma, sijui wewe mwenzangu waitwa Zabibu, kama ile zabibu lenyewe ile tamu.
naitwa Zabibu. Ile tamu.
Haya, sasa mama, unafanya biashara gani wewe?
Biashara yangu nauza chapati, maharagwe, sambusa, viazi tamu, wali.
Naam, ndio biashara yako. Na umefanya hii biashara kwa miaka mingapi ama kwa muda gani?
Kwa miaka 13.
Eh?
Miaka 13.
Ni mwanamke wa kwanza nimepata na niambia amefanya biashara kwa miaka 10 na. Kwa hivyo hii biashara ndio umesomesha watoto
Kuanzia nasari mpaka form 4.
na uko na watoto?
Watatu.
Mashallah. Ai, yaani hata nashindwa maneno, lakini wacha tuendelee. Sasa wakati wa janga la corona, mama, najua kumekuwa na changamoto, biashara ilishuka, ulikuwa unajikimu vipi?
Huwa napika tu hivyo vitu kidogo kidogo, kwa vile ni mambo na usafi, unapika kuanzia saa 10 naja hapa mpaka ikifika saa 1 narudi nyumbani.
Naam, warudi nyumbani.
Hivyo hivyo polepole kidogo kidogo mpaka nilipofika saa hii.
Na changamoto gani zingine umepitia katika hii biashara yako?
Kama vile ile saa ile siku za corona zile, nilikuwa pia nilishikwa siku hiyo mpaka biashara yangu ikafifia kabisa, maana nilikuwa nakatoa pesa huko. Biashara yangu ikarudi chini, customer alikuwa sipati wale wa kawaida, waja kidogo kidogo. Wajua wengine wao wamaliza masaa kama saa 3 ndio mtu kutoka kazini akija mimi siko ninafunga. Kwa hivyo chakula pia nilikuwa nikipika kidogo kwa sababu customer alikuwa pia wamepungua.
Sasa leo ningependa kukuuliza swali fulani. Je, hawa vijana wanaojihusisha na utovu wa usalama, yaani wanakata kata watu mapanga, wanaibia watu, wanaenda Mangwe, wanavuta bangi, unahisi tatizo ni liko kwa wazazi ama tatizo liko kwa kina nani?
Tatizo aliko kwa wazazi, waweza kuwa mwanao akitoka hujui yuenda fanya kazi gani. Huwezi kuelewa kama yeye akitoka yuenda kunywa tembo, huwezi kutoka yuenda fanya uhuni gani. Kwa hivyo tatizo liko kwa wale wale wao vijana wenyewe, si kwa mzazi.
Wale wale vijana, manake ni watu wazima, ni watu wanaojielewa, si ndio?
Ni watu wazima na akili zao, si ndio?
Kwa hivyo tatizo liko kwao.
Kwao.
Sasa kama mzazi unafaa ufanye nini ili kujua mienendo ya mtoto wako?
Ambao pengine umchunguze venye yuwakaa wapi kwanza, marafiki zake kina nani.
Haya, sawa. Je, unamfahamu bwana CEO, bwana Ahmed? Ama ushaimsikia CEO mahali? Kuna bwana fulani anaitwa Ahmed Siad almaarufu CEO. Yeye anataka kusimamia UMCA katika wadi yetu ya Kongowea. Ndiye aliyenipatia hili gunia na haya mafuta nikuletee ili uweze kuendeleza biashara yako, manake tunajua kina mama wakati wa COVID-19 biashara imeshuka chini sana. Sasa ndio tumekuja na hiki kijizawadi kidogo ili kiweze kukusaidia wewe na biashara yako, uendeleze biashara yako pamoja na watoto wako mamangu.
Nasema asante, Mungu awabariki, mzidi kuendelea.
Naam. Asante sana, na sisi pia tunashukuru tumepatana na wewe na umetukaribisha, na shukran sana mpenzi mtazamaji hapo ulipo, tuzidi kuonana mashinani.
Ya Allah.